Kuanzia tarehe 2 au tuseme Jumatatu ijayo, baraza kwa kushirikiana na wenzetu tutawashirikisha LATRA, TABOA pamoja na halmashauri husika maeneo mbalimbali kuanza kuelimisha kupitia maeneo kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, televisheni, lakini vile vile kwenda hata kwenye maeneo ya stendi kuhakikisha kwamba wenye mabasi wanachukua wajibu wa kuelimisha abiria wao kabla hawajaondoka na kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu ya vyombo vya uchafu ndani ya mabasi yao. Okay, LATRA walikwisha toa utaratibu huko nyuma ambao haufuatwi, wanaweka chombo cha taka mbele, katikati na nyuma ili mtu akila aweze kutupa pale, na baada ya muda ukifika kwenye eneo husika, basi mahali ambapo pameruhusiwa unachukua zile taka kwenda kuzitupa kule. Kwa maeneo pale ambapo watu wanajisaidia, wengi tunajua ni maeneo ambayo ni mazingira ambayo sehemu zingine ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo ina maana uchafu ule unapelekea hatimaye mvua zinaponyesha mito yetu inakuja inachafuka. Okay, inaleta baadaye magonjwa kwa wale watu walioko kwenye yale maeneo, kwa sababu hata kama wewe hauko pale, ina maana maeneo yale kuna watu wanaishi. Sasa unapokwenda kwenye kupeleka kundi kubwa la watu moja kwa moja unachafua mazingira. Lakini sio hicho tu, linadhalilisha vile vile. Wengi tumeona maeneo ambayo sio rafiki hasa kwa watu wa jinsia ya kike, na ni hatarishi kwa sababu maeneo hayo unaweza kukuta wakati mwingine mtu anajisaidia, kuna nyoka, kuna nge. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumeona ni vyema tukaanza kuliweka wazi kwa jamii kwamba ni muhimu sasa hivi tukashirikiana, kwanza kushirikiana na halmashauri husika kwenye maeneo ambapo barabara kubwa zinapita kuhakikisha kwamba vyoo vinajengwa kila baada ya maeneo kadhaa. Lakini vile vile sasa hivi naomba niwapongeze baadhi ya wajasiriamali ambao ni wamiliki wa mabasi, wamekwisha anza kutengeneza mabasi ambayo yana vyoo ndani. Nafikiri huo ndio mwelekeo ambapo tunapaswa sasa hivi kuendelea kuwa na maendeleo au ustaarabu ambao sasa yale mabasi ambayo yanakwenda safari za mbali yaweze kuwa na vyoo mle ndani kuweza kusitiri abiria wao. Na katika kusitiri abiria kuna mengi. Abiria wakati mwingine hawaongei. Kuna wengine wanaogopa kunywa maji kwa sababu anajua tu akishikwa na haja hata kuwa na uwezo wa kusimamisha basi likasimama akaenda kusaidia. Lakini sio hicho tu, kuna watu ambao ni watu wazima. Watu wazima jinsi mnavyozidi kuwa watu wazima, ule uwezo wa kuhimili kwenda haja ndogo, wengine wana matumbo. Okay, amekula chakula lakini anahitaji kwenda uani. Sasa mambo kama hayo unakuta watu wengi wanapata shida lakini hawasemi. Sasa ni vyema tukaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba idadi ya vyoo iongezeke katika barabara zetu kuu. Ni fursa kwa upande mwingine, kwa sababu barabara hizo hizo watu hata ni bora kabisa wakalipia hata shilingi 100, 200, lakini wakapata mahali ambapo panawasitiri vizuri. Lakini sio hicho tu, vile vile kama nilivyosema ni tatizo la kiafya. Okay, wengi tumeona sehemu nyingi ambapo unakuta ni vyanzo vya mito au maji yatapita atachukua kama ni kinyesi au kama ni mkojo, moja kwa moja inaingia katika mito yetu ambayo itakuwa sasa kiafya sio salama. Lakini sambamba na hilo hilo, kumekuwa na tabia vile vile kwenye mabasi abiria hawaelimishwi. Mtu alikuwa na ndizi yake anakula, anatupa. Sasa ukitupa nje ni nani atakayeokota? Au wakati mwingine alikuwa anakula ice cream au anakula chochote chenye karatasi la plastiki, anatupa nje ya basi, ni nani akaokota? Sasa ukienda sasa hivi barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, enda kwenye ule msitu kuanzia maeneo yale ambapo unakuta kuna msitu mrefu kuanzia Chalinze na kuelekea mpaka Morogoro. Ukiangalia pembeni unashangaa takataka ni nyingi sana, plastiki ni nyingi sana. Lakini yale ni maeneo ambayo ni hifadhi ya TANROADS. Kwa hiyo ni vyema sasa hivi watu tukajizuia kutupa takataka kwenye maeneo ya barabara kwa sababu tunachafua mazingira. Na hizo taka za plastiki zikiingia kwenye mito ndio hizo zinakwenda kuziba mitaro, na taka hizo hizo ndio hizo ambazo zinakwenda kuharibu rutuba, kwa sababu taka zinapokuwa nyingi maana yake ni kwamba Ile rutuba au maji ambayo yalipaswa au hewa iliyopaswa kuingia kwenye udongo ikaotesha mimea na wale wanyama wanaorutubisha ardhi wakapata nafasi na wao ya kufanya kazi yao ya kiikolojia, inashindikana. Kwa hiyo mazingira yanaharibika, lakini mtu wa kuchukua hatua ni wewe na mimi.